Amina.
Twende haraka, Zekaria sura 6, ndugu yangu, twende kwa haraka kidogo. Anza mstari wa kwanza na kuendelea.
Amen. Nikainua macho yangu tena, nikaona natazama, yanatokea magari ya vita manne yanatoka kati ya milima miwili, na milima hiyo ilikuwa ni milima ya shaba.
Amina.
Katika gari la kwanza walikuwa farasi wekundu, na katika gari la pili walikuwa farasi weusi, na katika gari la tatu walikuwa farasi weupe, na katika gari la nne walikuwa farasi wa rangi ya kijivujivu.
Amina. Amina.
Amina, amina.
Nikajibu nikamuuliza yule malaika aliyesema nami, hawa ni nini, bwana wangu?
Amina, amina. Amina, amina.
Malaika akajibu akaniambia, hawa ni pepo nne za mbinguni zitokeazo baada ya kusimama mbele za Bwana wa dunia yote.
Amina.
Amina, amina.
Gari lile lenye farasi weusi latoka kwenda hata nchi ya kaskazini, nao farasi weupe wakatoka wakafuata nyuma yao, na wale wa rangi ya kijivu kijivu wakatoka kwenda hata nchi ya kusini, na wale wekundu wakatoka wakataka kwenda huko na huko katika dunia.
Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina. Amina, amina.
Amina.
Naye akawaambia, haya, tokeni mwende huko na huko katika dunia.
Amina, amina. Sasa hapa nataka watu waelewe michoro hii ya kinabii. Maelezo
Amen.
Amina.
tunataka kuiona vita vya tatu vya dunia. Maelezo
Amina.
Amen.
katika lugha rahisi sana ambayo mama wa shule Yesu anaachilia mikoto hii. Maelezo
Amina.
Amen.
anasema aliona magari ya vita mangapi? I mean, magari ya vita manne, lakini aliona vilele vya milima ya shaba. Maelezo
Amen.
Amina.
hebu rudi tena tu tuone anwani hizi ili tunapotaka kuunganisha mikoto ya kinabii. Ndio ndugu yangu.
Amen. Nikainua macho yangu tena, nikaona natazama.
Anasema akainua macho yake tena, ndio nikaona natazama. Biblia inaposema nikaona natazama, maana yake nikaona na wewe tazama. Sasa nabii anaandika katika zama za roho, anafunua siri, anaficha katika anwani maumbo.
Tazama.
Maelezo leo wasomi theolojia wanaenda darasani kusoma kumtafuta Yesu katika maandiko kama haya.
Amina.
Maelezo
Amina.
Amen.
huwezi kumpata Yesu kwa njia ya elimu ya cosmology hapa duniani.
Amen.
Maelezo
Amen.
Amina.
hakuna mtu yote, lazima ije kwa njia ya uvuvio wa roho. Maelezo sasa nabii anasema naliona na tazama, yaani naliona nawe tazama katika zama zako, kwa sababu anaandika maandiko haya wastani wa miaka 500 kabla Kristo.
Amen. Tazama. Tazama.
Leo zaidi ya miaka 2500. Maelezo
Amen.
Amina.
leo msomi wa theolojia unaenda darasani kusoma andiko kama hii, mwisho wa siku unatoka na mafundisho ya uongo hapa duniani. Maelezo
Amina.
Amen.
Amina.
Bwana.
Amen.
Hii ni kitabu cha kinabii, unapata kupata mahesabu ya kinabii. Ndio ndugu yangu, anasemaje? Ndio.
Nikaona natazama, yanatokea magari ya vita manne.
Amina, amina. Magari ya vita mangapi? Manne.
Manne.
Sasa hapa leo nataka kuyapanga, nishayaeleza, hatukwenda kwa kina sasa. Maelezo magari ya vita manne ni yapi ambayo leo dunia watayaona haya magari manne ya vita?
Amen.
Ya vita.
Niwaambie, gari la kwanza lazima liwe ni Urusi. Maelezo gari la pili ni China.
Amina.
Maelezo gari la tatu ni Vatikano au mji ule wa Kivatikano.
Amina.
Maelezo gari la nne ni Marekani.
Amina. Marekani.
Hizi ni falme, tunasema ni mataifa manne ambayo hayana budi yataikumba, yatatokea katika kizazi hiki katika mikotoo, katika anwani zile mbili ya wale wafalme wawili. Niliwaambia Urusi ndio the greatest Babylon, ndio yule anajulikana kama mfalme wa kaskazini kwa mujibu wa Danieli sura 11. Maelezo
Amina.
Amen.
Amina.
lakini ule mji wa Kivatikano wenyewe unakuwa ni mfalme wa kusini, mfalme wa kusini. Maelezo kuelekea siku za mwisho lazima falme hizi mbili zinyang'anyane nini madaraka.
Amina.
Sasa kila mfalme anamtekeleza sera wake. Maelezo kwa hiyo ule mji wa Kivatikano mtekeleza sera wake ni Marekani.
Amen.
Maelezo
Amen.
Amina.
maelezo
Amen.
Amina.
na Urusi mtekeleza sera wake ni China. Ndio maana umeona wamefanya kongamano lao, mimi naita kongamano lao la maonyesho.
China. Kongamano.
Maelezo
Amen.
Amina.
walikutana mmojawapo ya siku hizi, na watu wengi wanajua historia hiyo. Maelezo
Amen.
Amina.
kwamba kuna mataifa ya Urusi, China pamoja na Korea Kaskazini na mashirika mataifa mengi yenye ushirika ule wa siri na Urusi. Maelezo
Amen.
Amina.
maelezo walikutana katika anwani hizo mashuhuri.
Amen.
Na tutakwenda kwa kina katika series zinazokuja tuone haya kile kikao kiko wapi. Nilitaka kueleza leo kile kikao kiko wapi. Sasa naomba tu watu wanisubiri mpaka wiki inayokuja nitawaonyesha katika Biblia. Leo tunataka kugusa kwanza hii, tuimalize hii vita vya tatu vya dunia katika mikoto hii kinabii. Maelezo
Amina.
Amen.
Amina.
anasema aliona magari ya vita mangapi? Manne.
Manne
Yanatokea wapi? Ndio tutupe mchoro hii. Ndio ndugu yangu,
yanatoka kati ya milima miwili.
kati ya milima miwili, ndio
Amen. Na milima hiyo ilikuwa ni milima ya shaba.
kati ya milima miwili ya shaba. Maelezo niliwaambia milima hii miwili ni zile falme mbili ambazo hazina budi zitatokea kuelekea moja siku za mwisho zikinyang'anyana madaraka, sawa sawa na Yeremia sura ile ya 51, maelezo mstari wa 45 mpaka mstari wa 48.
Amina. Amina.